Nyama sana. Nataka hapo hapo, sorry kidogo Jazam.
Okay.
Ilikuwa vipi mpaka kuja kukutana na Joti sasa? Mmoja wengi pia walikufahamu kuanzia pale kwenye zile clip za Joti pale, watu wakaanza kuona pale kazi.
Yes.
Ilikuwa vipi kukutana na legendary Joti?
Ya, yule mzee ameniongezea fan base kubwa.
Oh.
Ni kweli nilikuwa naeleweka, lakini sio kama toka nilivyoanza kufanya na yeye. Yeye ameongeza kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Hata uaminifu umekuwa mkubwa badala ya kufanya na yeye.
Yeah.
Unajua watu wazima wengi wamekuwa wakiniangalia kupitia klipu zake yeye.
Yeah.
Yule mzee tulikutana kwenye tuzo za Bongo Movie.
Yeah.
Ya, walikuwa na tuzo zao. Sasa tulikuwa pale maeneo ya CRDB Palm Village pale.
Yeah.
Yeah.
Palm Beach sio panaitwa pale.
Yeah.
Ya, pale walikuwa wanaenda kufanya lieso, ndo siku ile ambayo na mimi nilienda, nilimpeleka director wangu.
Mm.
Tumeenda pale ndo tukaonana naye muda wa lunch hivi, akanishtua akaniambia, bwana ukimaliza kula tuna mazungumzo. Kweli nikamaliza nikaenda kuzungumza naye. Yeye akasema ananikubali sana.
Yeah.
Ananikubali sana, anapenda ninachokifanya na ni shabiki yake.
Yeah.
Kila kitu ninachoposti lazima aangalie, ingawa like wala comment.
Yeah.
Ndio.
Ila vingi anaangalia na ana download.
Anaona, yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Mm.
akaniambia kama nina nafasi nipate hata clip moja na yeye. Nikamwambia bwana nafasi ipo.
Mm. Yeah.
Yaani muda wowote saa yote, hata sasa hivi tushoot.
Tunaua.
Ya, kweli tukabadilishana namba.
Yeah.
Mm.
Ya, kuna siku akanipigia ndo tukaenda kushoot ile ya Fanda na kamata samaki wa Mpemba.
Yeah,
Ile
Yeah, yeah.
sure.
ndo clip ya kwanza kuigiza naye.
Oh.